Panda ni wanyama waliopo kwa miaka zaidi ya milioni 10 duniani, wakisifiwa kama visukuku hai. Panda sio tu ni mali yenye thamani ya China, bali pia wana wajibu wa kuwa balozi wa urafiki wa China, wakizawadiwa au kukodishwa kwa nchi nyingine. Katika enzi ya Tang, malkia wa China Wu Zetian aliwahi kumpatia zawadi ya panda mfalme wa Japan. Mwaka 1972, wakati rais wa Marekani Richard Nixon alipofanya ziara nchini China, panda wawili walitolewa zawadi kwa watu wa Marekani na waliangaliwa na watu zaidi ya milioni 1 ndani ya mwezi mmoja katika bustani ya wanyama. Hassan Joho anakufahamisha kuhusu mnyama huyu anayependwa na watu wengi duniani.
Panda ni alama ya ujasiri na amani machoni mwa Wachina. Katika historia ya China kuonyesha urafiki kwa wengine, kuna kisa kinachojulikana zaidi kilichotokea wakati wa ziara ya Rais Nixon, ambapo panda wawili Lingling na Xingxing walikabidhiwa kwa Marekani. Na walipotolewa kama zawadi, watu zaidi ya 8,000 walikuwa wanawasubiri katika bustani ya taifa ya wanyama ya Washington ili kuwaona wanyama hao wazuri kwa macho yao. Katika mwaka wa kwanza, panda hao walitazamwa na watalii zaidi ya milioni 3. Baada ya hapo, Japan, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani Magharibi, Mexico na Hispania pia zilizawadiwa panda, na mashabiki wa panda wakaanza kuenea kote duniani. Wimbi la panda limeibuka katika nchi mbalimbali duniani na picha za panda zilianza kuonekana mahali mbalimbali ikiwemo kwenye televisheni, filamu, mabango ya matangazo na vifurushi vya bidhaa mbalimbali. Ili kuwahifadhi wanyama hao wanaokabiliwa na hatari ya kutoweka, mwaka 2007 China ilitangaza kusimamisha kutoa zawadi ya panda kwa nchi nyingine. Lakini ushirikiano wa utafiti kuhusu panda na nchi za nje bado unaendelea. Kituo cha utafiti cha mazalia ya panda cha Chengdu, China, kimeanzisha mpango wa muda mrefu wa kimataifa wa mazalia ya panda kikishirikiana na Japan, Marekani, Hispania na Ufaransa, huku pande hizo zikifanikiwa kuanzisha ushirikiano na utafiti mbalimbali kuhusu mazalia ya panda, elimu ya ulinzi na ethiolojia ya panda. Mbali na hayo, China imejenga bustani ya taifa ya panda ambayo inaweza kulinda asilimia 88 ya panda pori. Bustani hiyo yenye eneo la kilomita 27.1 za mraba imeenea kwenye miji 12 na kaunti 30 za mikoa mitatu na kuunganisha hifadhi 18 za panda pori ili kupanua eneo wanaloishi wanyama hao.